Na kuamini kwamba hii ni amri ya Allah na ni lazima kwake na Mwenyezi Mungu amemkalifisha. Wahtisaban, na akataraji thawabu kwake yeye tu, si kwa mwingine yoyote. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo atasamehewa makosa yake yaliyotangulia, dhambi zake zote zitafutwa. Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwa hao watakaosamehewa madhambi yao. Kwa nini hakusema jambo lingine? Mtume akasema tu dhambi, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Tena hadithi hii ina vitu vitatu: man qama, man sama, man qama lailatal qadr. Mambo matatu haya: mwenye kufunga, mwenye kusimama usiku akasali tarawih, mwenye kusimama akasali qiyamul layl, mwenye kusimama akasali katika siku ya Lailatul Qadri. Ibada tatu hizi zote kasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Huyo atasamehewa miongoni mwa madhambi yake yaliyotangulia. Ya Rab, tujalie miongoni mwa wale watakaosamehewa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia katika sura miongoni mwa sura za kusamehewa hizo dhambi, anna lillahi fi kulli lailatin min layali Ramadhan utaqa, katika kila usiku ikija Ramadhan, kuanzia usiku wa jana ambao tumeamkia leo Ramadhan, kuanzia jana basi kuna makundi ambayo Mwenyezi Mungu anayaacha huru na moto. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Hiyo ni fi kulli lailatin min layaliha, kila usiku katika usiku ambao utapita wa Ramadhan, lillahi fiha utaqaun minan nar, wapo watu wanaachwa kama vile katika dunia, walillahi almathalul a'la, zinavyotokea sikukuu, watawala na wafalme na maraisi huwaachia huru kutoka katika jela wale masajini. Wengine wamehukumiwa kunyongwa, wengine wamehukumiwa maisha, wengine wamehukumiwa hivi na vile, wote wale wanaachiwa huru kutokamana na kucelebrate kwamba pengine sikukuu fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo celebration yetu sisi kama Ramadhani, Malikul Muluk alladhi huwa Allah anawaachia huru kila usiku ujao katika nyusiku za Ramadhan waja wake. Utaona jambo ni lile lile la kusamehewa madhambi. Lakini pia picha nyingine kama hiyo ya kusamehewa madhambi, Mtume alikuwa anapanda katika mimbari yake, wakamsikia waumini akisema amin, amin, amin mara tatu bila ya kumsikia muombaji dua, tukio ambalo liliwashangaza wengi. Ikabidi wamuulize, ya Rasulullah, umesema amin mara tatu, lakini sijui sababu ilikuwa nini, ulikuwa unaitikia dua gani? Mtume akawaambia sababu yake, atani Jibril, amin zile ilikuwa ni dua ya Jibril. Jibril alikuwa anaomba, anasema raghima anfu mriin, amepata hasara kubwa mtu ambaye dakhala Ramadhanu thumma kharaja walam yughfaru lahu, imeingia Ramadhani alafu ikaondoka Ramadhani bila ya huyu mtu kusamehewa madhambi. Kwa hiyo bado madhambi tu, kuonyesha kwamba miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo mtu anapaswa kufurahia navyo ni kusamehewa dhambi zake. Hata wewe ikiwa umemkosea mtu wa karibu sana, mtu ambaye ni muhimu sana, mwenzako sana, kama ni binadamu uliokuwa na moyo uliosalimika, unapata jekejeke, huna furaha. Kwa nini? Nimekosana na fulani, jamani, kaniombeeni radhi, jamani, mwambieni anisamehe. Au kila siku unamuomba msamaha, lakini siku atakapokuambia nimekusamehe, kwako wewe ile inakuwa ni siku nyepesi sana, kama umetua jabali juu ya kichwa chako. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yenye kufurahisha mno ni kusamehewa madhambi yetu. Katika mnasaba huu leo tutakwenda kuizungumzia aghla shakhsiyatin arafathu tarikh, a'la wa akbaru shakhsiyatin arafatha at-tarikh, mmoja katika wema waliotangulia ambao historia imewatambua.
Bado niko katika mnasaba wa kusamehewa MADHAMBI. Tutamsimulia mtu ambaye historia imemtambua katika ausafi ambazo alizitoa Bwana Mtume, miongoni mwa ghaibiyati allati kanat wakati wa Mtume alizokuwa akizitoa mambo ya ghaib. Huyu bwana alibahatika katika bahati za watu walioelezwa na Bwana Mtume ambao hawakuwepo wakati wa maisha ya Bwana Mtume. Hakuishi kwa kumuona Mtume, lakini aliishi katika zama za Bwana Mtume, lakini hakubahatika kwenda kuonana uso kwa uso na Mtume akapata ile sharafu ya kuitwa sahaba. Mnajua sahaba ni mtu ambaye alimuona Bwana Mtume na akamwamini, lakini ikiwa alikuwepo wakati wa Bwana Mtume lakini lam tatasharraf ainahu bi ru'yati nabii, anakuwa bado hajafikia kupewa jina la sahabi, kama vile mfalme wa Habasha An-Najashi ambaye hazungumzi kama sahaba, pamoja na kwamba aliposikia habari za Mtume alimwamini Bwana Mtume na Mtume alimsalia baada ya kufa kwake. Kilichomfanya asiitwe sahaba ni nini? Hakumuona Mtume kwa macho yake. Na huyu tutayemzungumza leo pia hakuwahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa macho yake, lakini a'dhamu shakhsiya aliyoisifu Bwana Mtume wasfan daqiqan, sifa kimoja kimoja, kiasi kwamba ukija ukiziangalia zile sifa alafu atokee, basi utamjua moja kwa moja kwamba Mtume alikuwa anamzungumzia huyu. Huyu anaitwa Uwais Al-Qarni, ni mtu kutoka Yemen, kijana ambaye alipata umaarufu mkubwa kwa kutajwa jina na Bwana Mtume wakati Mtume hajamuona kwa macho, kwa kuelezwa wasfu wake na Bwana Mtume, lakini Mtume hakuonana naye. Utakuta tunapozungumzia mfano Fathul Qustantiniya, ile asima ya watu wa Istanbul, ilivyokuja ikafunguliwa ikawa katika mikono ya Waislamu. Ulama wanatuambia kuna hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuizungumzia kuhusu kijana, akasema la tuftahanna al-Qustantiniya, Qustantiniya itafunguliwa zama hizo zitakazokuja. Mtume anazungumzia huko miaka ya mbele huko, kisha akasema ni'mal jaishu jaishuha wa ni'mal amiru amiruha. Hakumtaja jina, akasema jeshi bora ni hilo litakalofungua Konstantinia, na kamanda bora, amiri bora ni huyo. Lakini hakusema anaitwa Muhammadul Fatih. Historia inatuambia anaitwa Muhammadul Fatih, mmoja katika watawala wa Bani Uthman kule Uturuki. Anakuja takriban nambari 7 katika wafalme takriban 30 waliokuja katika daula Uthmania. Lakini Mtume hakusema kukumtaja jina kwamba ni fulani fulani, lakini huyu Uwais al-Qarni Mtume akamtaja na jina, kisha akaeleza na sifa zake, akasema khairu tabi'in, katika watu bora miongoni mwa wafuasi wa Bwana Mtume watakaokuja baada ya sahaba, ndio wanaitwa tabi'in. Sahaba, tabi'in, tabi'i tabi'in, zile karne bora alizozitaja Bwana Mtume. Khairu tabi'ina, wa katika matabi'ina walio bora kabisa, rajulun yuqalu lahu Uwais ibn Amir, Akamtaja jina lake na jina la babake Al-Qarni, akamtaja na jina la kabila lake. Uwais ni jina lake, Ibn Amir jina la babake, Al-Qarni jina la kabila lake. Tumesema ni khairu tabi'in, hao ni katika bora wa tabi'in. Kamtaja hasa atakayekuja baadaye huko. Kisha akatoa ujumbe Rasulullah akasema, man laqiyahu au idha laqitumuhu, mtakapokutana naye huyo, faqra'u minni salam, peni salam zangu. Katika riwaya ikaja muruhu liyastaghfira lakum, mwambieni akuombeni msamaha, musamehewe MADHAMBI yenu. Angalia huyu bwana anayetajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa alizopewa, lakini mwisho kibwagizo alichokimalizia Bwana Mtume kwamba jambo muhimu, huyo mtu atakuwa ni katika wale watu ambao ni mujabu da'wa, wenye kukubaliwa dua zao haraka haraka. Lau aqsama, ikaja katika baadhi ya riwayat, lau aqsama ala Allahi la abarrahu, ni katika wale ambao dua zake hazitupwi. Akiapa kitu chochote Mwenyezi Mungu anamsadikisha kiapo chake, yani dua zake atakazosema Mwenyezi Mungu anamtakabalia. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipozungumza maneno haya, alikuwa na masahaba zake wakiwemo Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab alipoisikia hadithi hii, kana yataraqabu amdadan min al-Yaman, kila siku alikuwa akiisubiri ile misafara ya watu kutoka Yemen. Kila anayekuja anawauliza, afikum ahadun min qarn? Swala lake ilikuwa ni hilo. Wakija jamaat kutoka Yemen, swali lake ni moja tu, je, katika haya makundi yaliyofika yuko mtu kutoka katika kabila la Qarn? Wale wanasema la, wanaondoka. Ukija msafara mwingine, afikum rajulun min Qarn, yuko yoyote kutoka katika watu wa Qarni wa kabila hili katika msafara huu? Wanasema la. Linakuja kundi lingine, afikum ahadun min Qarn, kila kundi analiuliza. Hii yote ni Umar kumtafuta huyo mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu. Anasema hatta jaat Qarn, mpaka siku miongoni mwa masiku kabila la Qarn likafika katika mji wa Madina. Umar ibn al-Khattab akakutana nalo. Alipoliuliza swala lile lile, afikum ahadun min Qarn, qalu na'am. Akasema leo nimepata nilichokuwa nikikitafuta. Sasa kabila ni hili, je, yule mtu yupo? Akawauliza, afikum Uwaisul Qarni, yupo Uwais katika nyinyi? Wakasema hayupo Uwais. Kabila kalipata, lakini Uwais hayupo. Angalia watu wanavyochimba na kushughulika na kutafuta vitu ghali na nafisi. Unajua anachokitafuta Umar ibn Khattab ni kitu gani? Anamtafuta, akimpata tu awambie niombee dua, niombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe na mimi tunamjua Umar anaitwa Al-Faruq, alafu tunamjua Umar kama ahadul mubashirina bil janna, tunamjua Umar ni muwaffaq almulham, yani ilikuwa akisema neno anaafikiwa na Qur'an, zilikuwa zikishuka aya za Qur'an kumuayid, kumuunga mkono kwa lile alilokuwa analizungumza. Ya Rasulullah, nahisi baada ya kuzunguka Al-Kaaba tusali rakaa mbili hapa makamu Ibrahim, zinashuka aya, Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ya Rasulullah, nyumbani kwako kunaingia wema na waovu. Wake zako wangekuwa na vazi special la hijab, zinashuka aya za hijab. Ya Rasul, yani yalikuwa ni muwafaq. Zaidi hayo, Mtume anamwambia shetani hakamati njia ambayo umekamata wewe Umar. Sifa zote hizi ingelikuwa tumepewa mmoja miongoni mwetu sisi hapa, ingekuwaje? Yani hata kuswali mngekuwa huji tena msikiti. Nyinyi jipigeni na majamvi, mimi kesho mtaniona peponi na kunywa supu, kwa sababu Mtume kisha nibashiria. Mtaniweza wapi mimi? Mimi sio mwenzenu. Hakuna aliyebashiriwa hapo. Utasikia huko mitaani namna watu wanavyojitapa. Umar ibn al-Khattab pamoja na sifa zote hizi zote, Hafidhu Ibrahim aliwahi kusema maneno, alimlakhis Umar ibn al-Khattab katika baadhi ya abiyat: ya rafi'a rayata shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan an muhibbiha ayul jama'ati la tashqa albiladu raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha in jaa fi shiddatin qaumun shariktahum fil ju'i aw tanjali anhum ghawashiha ju'u alkhalifati wad-dunya biqabdatihi fi az-zuhdi manzilatun subhana muliha faman yuwali aba hafsin wasiratahu aw man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min ayna li thamanu alhalwa faashriha ma zada an qutina falmuslimuna bihi awla faqumi libaiti almali ruddiha laqad kunta a'da a'adiha fasirta bifadli rabbika hisnan min aadiha. Hafidhu Ibrahim, mshairi mmoja mkongwe kutoka kule Masri, anamweleza Umar katika hizi abiyat, na hii ni historia yake yote. Walitalabatul ilmi wakazitafute hizi abiyat, wataiona history ya Umar al-Imlaq, giant huyu anayeitwa Umar al-Faruq. Ausafu hizi zote anamtafuta Uwaisul Qarni, amwambie tu niombee istighfari, niombee nisamehewe makosa yangu, niombee Mwenyezi Mungu anisamehe dhambi zangu. Afikum rajulun min qarn? Qalu na'am, katika sisi ndiyo Uwais al-Qarni ni mwenzetu. Yuko wapi? Kaifa haluhu? Mmemwachaje? Wakamzungumza wakasema yupo. Taraknahu rafa albaiti dhaifa alhal au qalil almal, hana kitu, hali yake ni ya watu maskini. Sasa angalia mtu aliyesifiwa na Mtume kwamba khairu tabi'in, mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkimuona, jambo la kwanza mpe salamu zangu, au jambo la kwanza mwambieni akuombeeni dua, kwa sababu dua zake zinakubaliwa. Lakini rafat albayt dhaifa alhal, nyumba yake ukiiona, nguo zake utakavyomuona amevaa, hali yake, ni wale watu ambao akisema hasikilizwi, ni wale watu ambao akienda kugonga mlango mfano wa sultan au amir au nani, atadharauliwa wala hafunguliwi. Akienda kuposa hatopewa mke. Akisema neno watu watamwona ana njaa. Ni katika watu ambao wanadharaulika katika jamii. Sasa mara nyingi watu wa aina hii ni hatari, na ndio maana wewe ukishamwona mtu aina hiyo, basi usije ukamdhalilisha au kumdharau, pengine kuna siri ndani yake. Yani majhulun fi dunya lakini maarufun fi sama. Hapa duniani hatambulikani, lakini mbinguni ni mwenyeji, watu wanamjua vizuri, majina yake kule mbinguni yanatambulikana. Watu aina hii ni hatari, na ndio maana Allah anawaficha.
Anasema mmoja katika ulama, Allah anamficha walii wake, rafiki yake, ili Muislamu asiwadharau Waislamu wenzake. Anamficha wali, akhfa waliyan min awliyaihi lialla yuhqara almuslim. Mwenyezi Mungu anamficha walii wake ili wewe ukitafuta walii wa Mungu ni nani, usimdharau yoyote katika watu. Huenda ikawa wewe unayemdharau ni nani? Ni walii wa Allah. Ndio maana unatakiwa uwa respect wote. Unayemuona kwako ni wali, unayemuona si wali, wote wa respect, kwa sababu huenda yule unayemdharau akawa ndio wali. Na Mwenyezi Mungu anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, mwenye kumpiga vita walii wangu nimetangaza vita naye. Mtu huyo ukimdharau, ina maana umeshatangaza vita na Allah. Wapo miongoni mwa watu, kwa hiyo miongoni mwa vitu vilivyofichwa, kama vile alivyouficha usiku wa Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu, ili uhangaike kuutafuta katika Ramadhani nzima, usije ukadharau. Ndivyo vile alivyofichwa walii wa Allah katika watu wake. Sasa miongoni mwetu hapa hapa mitaani kwetu, huenda yule tunayemuona hafai, dhaifu, mnyonge, wa motoni, kumbe yule ndo walii wa Allah. Wallahi la, kwa sababu ya ausafi ambazo tunaziona kwenye macho yake. Kwa hiyo usijudge kitabu kwa kava yake tu, utakuja kuumia kuwadharau watu wengine. Kuna watu muhimu Mwenyezi Mungu anakuletea, lakini hujui wanasema nini wakiwa wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujui matendo yao wanapokuwa wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awais Al-Qarni au Uwais Al-Qarni alikuwa miongoni mwa watu aina hiyo, hatambulikani, mnyonge wa Mungu, watu wanamuona hohe hahe, rafat albayt faqiran, akamwambia tumemwacha hivyo. Lakini watu wakawa na, kwa nini Umar anamuuliza? Umar akiuliza mtu, ujue huyo mtu kuna mambo. Alikuwa na compete Umar, yusabiqu Abu Bakr, mpaka akakiri mwenyewe anasema wallahi ma sabaqtu Aba Bakrin fi shay'in illa sabaqani, sikuwahi kushindana na Abu Bakr katika jambo isipokuwa alikuwa ananishinda. Siku moja Bwana Mtume amekaa na sahaba zake, akauliza man minkum alyawma asbaha saiman, nani katika nyinyi leo ameamka amefunga? Qala Abu Bakr ana ya Rasulullah. Abu Bakr akamwambia mimi ya Rasulullah. Sahaba wengine wote wako pale. Abu Bakr ana ya Rasulullah. Akauliza swali lingine Mtume, man minkum asbaha alyawma shay'a janazata, nani katika nyinyi leo amekwenda kulipeleka makaburini jeneza, ameenda masikoni yani. Qala Abu Bakr ana ya Rasulullah, mimi tena Abu Bakr. Mtume akauliza swali la tatu, man minkum aada alyawma maridan, nani katika nyinyi leo amekwenda kumkagua kumzuru mgonjwa? Qala Abu Bakr ana ya Rasulullah. Mara ya tatu hiyo Abu Bakr, mimi ya Rasulullah. Faqala an-nabiyyu ayyukum at'ama al-yawma miskinan. Swali la nne, nani leo amemlisha maskini? Faqala Abu Bakr ana ya Rasulullah. Abu Bakr bado mimi ya Rasulullah. Mtume akasema majtama'na.